Wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Kayole jijini Nairobi wanadai kuvamiwa na kunyanyaswa na polisi katika biashara zao jana usiku.
Na huko Molo, wakazi wa eneo la Muchorwe wanahofia maisha yao kutokana na ongezeko la visa vya kupigwa na radi vinavyosababisha maafa. Huu hapa ni mkusanyiko wa matukio majimboni.
Wafanyabiashara mtaani Kayole wanahofia usalama wao pamoja na biashara zao baada ya kudai kuvamiwa na maafisa wa polisi jana usiku. Wafanyabiashara hao wanasema baadhi ya maafisa wa polisi walivamia maduka yao na kutaka wapewe pesa, na walipokataa, polisi hao walichukua bidhaa kutoka kwenye maduka yao. Wakazi eneo la Gathigi huko Muchorwe, kaunti ndogo ya Molo, wanalalamikia vifo na kuangamia kwa mifugo wao kutokana na kupigwa na radi. Wakazi hao ambao wanadai ajali za radi zimesababisha vifo vya watu watatu katika mwaka mmoja uliopita, wanaiomba serikali kuwawekea vidhibiti radi ili waepukane na hatari hiyo. Askari wa jela wanaohusika na biashara ya kuendesha bodaboda huko Kitengela wanadaiwa kuwatisha waendeshaji bodaboda wanaofanya kazi eneo hilo. Waendeshaji bodaboda wanasema askari hao zaidi ya 50 hutembea na bunduki zao na huwafukuza kutoka kwenye maeneo yao ya kazi. Sasa wanahofia maisha yao. Zaidi ya wafanyabiashara 1,000 kutoka eneo la Ruiru wanatarajiwa kufaidika na kituo cha reli cha kisasa kinachojengwa eneo hilo. Kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho cha reli kunatarajiwa kupunguza msongamano katika barabara kuu ya Thika na pia kupanua biashara katika eneo hilo. Shule za umma katika eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, zinatarajiwa kukaguliwa hali ya ujenzi wake katika harakati za kufunga shule ambazo hazifuati utaratibu wa ujenzi salama kwa wanafunzi wake. Hatua hii ni baada ya mbunge wa eneo hilo kuamuru ukaguzi ufanywe, huku Wizara ya Elimu tayari ikiwa imefunga zaidi ya shule 100 zilizojengwa kinyume na utaratibu.
Ni ngapi hiyo?